Bwana asifiwe. Itifaki ya TAG itakuwa imezingatiwa kwa sababu tumeshaanza kuisema, tumeshasalimiana, na niseme Mungu awabariki sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Asanteni sana. Kwa wale ambao wamefika leo, ninaitwa Erasto Vedasto jina langu, alafu ni mchungaji, nachunga kanisa linaitwa TAG Uponyaji, linapatikana Arusha. Tunamwamini Mungu kwa habari ya uponyaji, na kwa kweli kama kuna mtu yuko nje inabidi aingie. Hiki kipindi nitakifanya pamoja na mke wangu. Mke wangu anapaswa ashuhudie jioni hii namna ambavyo alikutana na Yesu akamponya HIV. Kwa hiyo niombe usikose uwepo hapa, na baada ya ushuhuda huo tutaingia kwenye maombi, na ninatamani kuona Yesu anawaponya watu. Asante sana mtumishi wa Mungu na mwalimu wangu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo atakuwa anashuhudia. Naomba usikose hicho kipindi, naomba ukae utulie. Kitatusaidia kuingia kwenye maombi tukiwa na uhakika kwamba Mungu ni mponyaji. Hongereni sana tangu asubuhi na mchana huu tumekuta mtumishi wa Mungu anamalizia na anaongea kwa habari ya kuipinga roho ya Farao, na mmegundua kwamba hii roho inafanya kazi, lakini kwa kweli imetupa maisha magumu sana, imetupa maisha magumu sana. Baada ya kuanza kutambua, mimi na familia yangu tukaipinga hiyo spirit, nimeona Mungu anatusaidia sana. Na ndio maana nimetamani kwa kweli, nilitamani mimi hawa walimu wafike hapa waseme na nini. Wakati mwingine sio vizuri mtu kujisemea, lakini mkitazama pale mnaliona hilo gari. Miongoni mwetu si machache sana, niseme tu kwa sababu hawapo. Haya magari yanatembea na mawaziri. Na wakati mwingine mkiona mnasema mtu ana pesa nyingi na nini, lakini ngoja niwaambie, gari aina ya hii, sijui kama ameshatoa huo ushuhuda, nafikiri hajasema. Gari aina ya hii alimnunulia mchungaji wake wakati yeye hajawahi kuliendesha gari hili. Mchungaji wake akanunua gari hili likiwa limefunikwa kabisa, halijawahi kutembea popote. Kwa hiyo mchungaji wake ameanza kubandua karatasi likiwa na kilomita 0. Wakati anafanya hivyo, huyu mtu yeye mwenyewe hajawahi kuendesha gari la gharama kama hili. Mchungaji wake ndiye ameanza kuendesha. Huyu mtu amekuwa wa ajabu sana. Nataka niwaambie, katika maisha yetu kuna watu wa ajabu. Sijui kama amewaambia, huyu bwana anasemaga mimi siwezi kuumwa. Na akisema, ukiona mtu anaamua kusema hivyo, wewe unajua amezikamata mbingu namna hii. Na niwaambia anachowaambia ndicho cha ukweli. Nilishangaa sana siku hiyo, anasema mimi kwa mfano naanzia wapi kuumwa? Yaani pamoja na unene wake mnamuona haumwagi. Jamani, Bwana asifiwe. Haumwi. Na miaka hiyo sio kwamba tena sasa hivi ndio mengi, lakini kwa kipindi hicho anamnunulia mchungaji wake yalikuwa machache sana. Akalichukua akaenda kwa mchungaji akamwambia, ninakuomba mimi na familia yangu utupe fursa ya kukununulia gari. Wakanunua hilo. Alikuwa anaendesha, nakumbuka pickup fulani hivi, lakini akanunua. Huyo mtu kuna pointi amemaliza nayo, akasema hivi, yani mbegu haizuiliki. Unanielewa?
Mjomba wangu ndio, yani ndani nisababisha nikawa na maisha magumu, bado hujajua namna ya kupanda mbegu. Anakuambia hata kwenye tiles ikipata bahati ya kuingia mbegu inatafuta mahali mpaka inatoboa, na hata huwezi kujiuliza, sijui huwa inakuwaje, lakini unakuta jiwe limetoboka, mbegu iko pale imesimama. Hakuna mtu wa kukuzuia ukiamua kumtolea Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya mambo yote mimi na summarize, mambo haya yote yanaendana, yanaendana. Mkristo ukitaka kufanikiwa, fata maelekezo yote ya Mungu, yote. Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe. Biblia inasema Samueli hakuliacha neno la Bwana lianguke chini. Kila elekezo lililokuja na neno la Mungu Samueli alikamata. Sasa unaweza ukawa mzuri kwenye kuimba, ukawa mzuri kwenye maombi, lakini utoi. Utabaki vile vile, ndio hizo mende tu zinapitizana kila mahali. Lakini huko Mwanza hazipo, wamesema. Panya wanakata nguo, magonjwa unashangaa yaishi. Yaani unashangaa mtoto anaumwa huyu, anaumwa huyu, baba anaumwa huyu, anaumwa huyu. Mateso muda mrefu, fedha unayotumia ni nyingi, lakini unaonaje kama umewekeza kwenye ufalme wa Mungu unakuwa wa faida mbele za Bwana. Jamani, Bwana apewe sifa. Nataka niongee kwa kifupi kwa habari ya kuomba katika mapenzi ya Mungu. Kuomba katika mapenzi ya Mungu ni kati ya sababu ambazo nimezisema jana kwamba husababisha matokeo yaonekane. Wale waliokuwepo kule kwa viongozi. Jamani, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hivi ni jana, ni juzi? Nafikiri ni juzi. Kwambia ni kati ya sababu mojawapo inayomfanya Mungu ajibu maombi. Lakini leo nataka tuiangalie kuomba katika mapenzi ya Mungu. Katika mapenzi ya Mungu. Watu wengi sana wamepata shida kwenye kipengele hiki wanapoanza kuomba. Na Mungu anapowaangalia anakuta hawaombi katika mapenzi yake. Kila mtu anapokuwa anaomba, Mungu anaanza kumwangalia mwombaji kuanzia nia yake. Unataka nini katika kile ambacho unakiomba? Mungu asipoona mapenzi yake katika yale maombi, hautajibiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akiona mapenzi yake katika yale maombi, hakika utafanya nini? Utajibiwa. Kwa mfano, atakuja hapa atasema muda si mrefu, alipokuwa anaomba Esther, Mungu naomba uniponye. Shauku yake ya kwanza ni kwamba Mungu utakaponiponya nitawaambia watu matendo makuu, nitakushuhudia, nitayatangaza. Na ndio maana mpaka leo sisi hatuoni aibu kutangaza matendo ya Mungu aliyotutendea. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Nikakwambia wakati huo huo wako watu wametendewa, lakini hawasemi kile ambacho Mungu amewatendea. Uwe makini sana unapokuwa unaomba ili Mungu akutendee jambo. Kama unataka kuona hilo jambo linafanikiwa, yaangalie mapenzi ya Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mtu mmoja alitoka Dar es Salaam akapanda gari akaja mpaka Arusha, na alipofika akaulizia, akaja mpaka nyumbani. Ametumia nauli muda mrefu. Tulipokaa naye kusikiliza changamoto yake, ni dada mmoja mrembo, anasema amepima, amekuta ana HIV, na kwa sababu hiyo anataka tumwombee apone. Kuendelea kumpeleleza, nikasema kwa nini sasa umeamua kuja mpaka huko?
Anasema mchungaji, ni kwa sababu nimepata rafiki na ananipenda kweli kweli, na sasa ameniambia anataka tulale pamoja, na mimi najua nina ukimwi, na yeye ana vile vifaa alitaka tujipime, najua tu atakuta nina ukimwi. Mchungaji, naomba uniombee. Angalia mahali alikotoka na hitaji analolileta alihusiani na uponyaji kabisa. Hawezi kupona huyu mtu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Alihusiani, ana tamaa zake hapo katikati, lakini maombi yanayojibiwa ni yale ambayo unayaomba ukiwa na lengo, ukiwa kwenye mapenzi kamili ya Mungu. Ngoja niwaambie kitu cha ajabu hapa. Hapa kuna mtu anaumwa sana katikati yetu. Baba, Mungu akubariki. Mungu amekutendea. Naona kuanzia jana kuna kitu kimetendeka. Ehe.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Habari umezipata watumishi?
Mimi nimezipata hata kama hujashuhudia, lakini nikiwa nimekaa naweza kuona nikajua kuna mtu ametendewa. Na mimi nilikuona.
Nimeumwa miaka ya nyuma. Mwaka jana nilikuwa naumwa sana. Mwezi wa 7 nilipelekwa India, nikafanywa operation magoti yote. Nilikuwa natembea kwa shida. Niliendelea na dawa. Kila baada ya muda fulani waganga wangu wa huko India wanakuja Dar es Salaam kuangalia ninaendeleaje.
Utatuambia kwa kifupi kwa ajili ya jana tu.
Sasa basi, jana katika maombi, kwanza neno tulilofundishwa na kuja baadaye maombi, nilijisikia mimi niko mzima. Sikukaa kimya, nilitoa taarifa kwa baadhi ya watumishi kwamba mimi najisikia Mungu amefanya jambo juu yangu. Na hata leo nilipokuwa natoka nyumbani, ile fimbo nilikuwa natembea nayo ile, katikati ya njia nikakuta, oh, nimeisahau, lakini kama sio neno kwa kuwa Bwana amesha.
Haleluya. Na mimi nataka, hebu anza kutembea sasa, anza kutembea, anza kutembea. Mimi nataka upone kabisa. Jamani, amina. Hebu tembea bwana, tembea bila wasiwasi wala shida. Tembea kabisa. Tembea kabisa. Tembea kabisa. Ehe, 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 ehe. Jamani, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Naomba ukae. Huyu baba mimi hajaniambia, ila wakati akiwa hapa nilimuona namna ambavyo alikuwa anasogea kwa shida sana na fimbo yake. Kutoka hapa kufika hapa mlangoni, kabla tu ya maombi hayajafanyika nilikuwa namuona. Lakini baada ya kuomba nilimuona anachezesha miguu yake, alafu akasimama, nikajua kuna muujiza umetendeka hata kama hatujatoa muda wa ushuhuda. Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa sikiliza baba, uponyaji mtu anapokuwa amepona, wewe unaweza ukanijibuje hivi? Ukipona nani anapata faida kati yako wewe na Mungu? Anayefaidika na uponyaji ni nani? Ni wewe. Faida ya Mungu sasa iko wapi? Baba, umepona, uponyaji ni kwa ajili yako, lakini bado cha Mungu hakijafanyika. Na sisi tunapopona, jambo la kwanza Mungu amekutoa kwenye changamoto uliyokuwa nayo ni kwamba lazima utafute jambo la pili la kufanya kwa ajili ya Mungu sasa.
Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe. Sisi tukipona ni faida zetu, sio faida ya Mungu. Na wewe ukipona unajisikia vizuri, lakini bado Mungu hajakupata. Wana wa Israeli walitolewa kwenye utumwa ili waende wafanye utumwa wa aina nyingine ya kumtumikia Mungu. Tunapaswa kutumika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, mtumikie Mungu. Na sasa angalia namna anavyoshuhudia. Alipokuwa anatoka nyumbani, eti akasahau fimbo yake. Yaani ameanza na usahaulifu wa fimbo. Maana yake sasa ameanza kupona mpaka psychology. Mpaka unatoka hapa utapona kabisa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ni ya muhimu sana. Mapenzi ya Mungu ni ya muhimu sana. Ninaomba tusome hili andiko kwenye kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Yohana wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na nini? Na mapenzi yetu. Aha. Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yetu, si ndio? Na mapenzi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema atusikia tuombacho, atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Nitatamani Mungu anisaidie unielewe kwenye huu mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Lakini 14 anasema kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu yanaanzia hapa. Kwanza nataka niwaambie wote hapa ambao wakati mwingine tumekwisha kuomba kwa ajili ya changamoto tulizonazo. Tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Biblia inasema kinachotokea pale, yeye anatusikia. Na hapo bado hatujapona. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Ukishakuwa na uhakika kwamba Mungu ananisikia, kinachotokea unaamini kwamba kile nilichomuomba anakwenda kukifanya. Kama nimeomba uponyaji, huo uponyaji ninao. Hata kama bado hujadhihirika kwa nje, lakini unakuwa na imani, utaanza kuona furaha. Watu watakuangalia, wanaona changamoto, lakini wewe ndani unafurahi kwa sababu uponyaji unao. Jamani, Bwana apewe sifa. Unanielewa ninachokisema? Sasa nilipokuwa nasema hapa nikasema hivi, ndio maana ni muhimu sana unapokuwa umeomba, hakikisha umeziendea mbingu na umekutana nazo. Ukutane na mbingu. Ninaomba kuanzia leo tusiombe ili mradi tunaomba, na kama hujakutana na mbingu, hakikisha kwamba unamtafuta Mungu mpaka mbingu zinatokea. Kama hutakutana na mbingu, kupata matokeo ni ngumu sana. Ndio maana wenzetu niliokuwa nawatolea mfano wakina Eliya, wakina Hana, wao walianza kupokea uponyaji kabla ya kupata kile ambacho wanakitaka, lakini walianza kwanza wao wakutane na nani? Na Mungu kwanza. Jamani, hebu sema Mungu kwanza. Mungu kwanza. Nawaambia hapa wote, ngoja niwaambie, kitakachosababisha majibu kwako yatokee ni ile siku ambayo Mungu atakutembelea, angalau aseme jambo kwa ajili yako. Akija Mungu akakwambia nitakuponya, umeshapona. Lakini kama hujamsikia ni tatizo lingine. Jamani, Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Tunapaswa kumtafuta Mungu, uwepo wa Mungu. Mimi ninaombea watu Kule Arusha. Lakini kitu ambacho nakifanya kikubwa ni kuwakutanisha watu na Mungu wao. Ndio maana tunaongea habari za Roho Mtakatifu, watu wajazwe. Nataka niongee na mtu unayepitia kwenye changamoto, igeuze hiyo changamoto iwe fursa ya wewe kukutana na Mungu wako. Ukutane na Mungu wako. Wakati namchumbia mke wangu ana ukimwi, lakini ungemwangalia furaha aliyokuwa nayo, furaha aliyokuwa nayo, amani aliyokuwa nayo, utumishi aliyokuwa anaufanya, hakuuingiza kwenye huzuni za ugonjwa. Wewe ukikutana na Mungu, dili na Mungu, achana na haya mambo mengine, Mungu mwenyewe atayafanya. Ugonjwa wako usikuondoe kwenye uwepo wa Mungu, usikuondoe. Hapo ndio tunapomkosa Mungu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Anaweza akasahau, lakini kati ya kitu ambacho kinanitiaga moyo kwa huyo mwanamke aliyemchumbia wa kwanza, kaka mmoja ni rafiki yetu mpaka leo, na hatukuvunja urafiki huo mpaka leo tunapendana sana. Huyo kaka yuko Dar es Salaam, anaitwa Justini. Justini alikuwa anaimba na mke wangu kwaya, na wakachumbiana kwenye kwaya hiyo hiyo pale Calvary Temple Arusha, kanisa la TAG, chini ya mchungaji Wilson Kimaro ambaye sasa hivi ni marehemu. Nafikiri ni watu wachache wanamfahamu. Kwa hiyo wakati walikuwa chini ya mchungaji Valentine Mbuke kama mchungaji wa vijana, na alikuwa mchungaji wetu akiwa Arusha kabla hajaja huko kwenu. Kwa hiyo akawaruhusu waende kupima. Wakati wanapima, huyo akakutwa ana HIV. Yule kijana ataeleza, lakini akafika mahali akamwacha, akachumbia dada mwingine. Dada mwingine anaitwa Jacqueline, na huyo alikuwa anaitwa Esther. Kwa hiyo siku ya harusi na send off, mke wangu akukimbia kanisa, yani huyo aliyekuwa mchumba wake akukimbia kanisa kwa sababu rafiki yake amemwacha kwa sababu ana ukimwi na anaenda kuoa, kwa hiyo akimbie. Ila kwa sababu ni mwanakwaya mwenzake alipaswa kuwepo hata mpaka kwenye uimbaji. Na cha ajabu sana, nyimbo walizozichagua kuimba yeye ndiyo solist. Kwa hiyo inabidi asimame mbele ya maharusi asolo. Atakwambia mimi ngoja nisikatize tu hiyo kitu, nikikatiza hicho kitu nisiende ndani sana, lakini pointi yangu ni moja. Wakati anapata hiyo shida kwenye harusi, wimbo unaimba amani, anaposolo panasema amani ya moyo, na inabidi ayatamka hayo maneno, lakini akiangalia amani iko wapi? Huyu jamaa amekaa kwenye kiti pale na mpenzi wake. Ukikiangalia kilivyopangwa unakumbuka ni mimi ningekuwa nimekaa wapi? Hapo. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, kuyangoja mapenzi ya Mungu, atakwambia kilichotokea wakati anaimba. Jana nimesikia wanasema ni swala la muda. Leo nimemuoa na ananifurahia na ameolewa kwa wakati na kwa mapenzi ya subiri, mapenzi ya Mungu atakufikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ni kukata tamaa na kuyaacha mapenzi ya Mungu. Tukijua kwamba anatusikia, tunajua moyoni kwamba hizi Tunazikuta kwenye Biblia. Hata kama wewe ni wakufa, unakuwa na ujasiri wa kukiri, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tulikutana naye, kwa kuwa tulimsikia, tulisikia sauti yake. Hebu muulize mwenzako, lini umeongea na huyu Mungu wako na ukamsikia? Unajua sasa hivi ni changamoto kubwa ukimwambia mtu nilikuwa nasema na Mungu leo, yanakuwa matatizo. Mpaka huko kanisani wanataka watuulize, hivi Mungu wewe unamjua? Ulimuona wapi? Nimekutana na watu wanasema, mchungaji, mimi nasikiaga tu wanasema sijui kukutana na Mungu, sielewi maana ya kukutana na Mungu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Mungu anaweza kukusikia, na akikusikiliza mkasikilizana, jamani, naahidi mbele yenu, hautakufa na ugonjwa wowote wowote, hautakufa. Hakuna hatari yoyote itakayokuua. Nimemuona Mungu katika maisha yangu. Wakati mke wangu anakaribia kuja, nimeyaminya mengine nisije nikaingilia kwenye ushuhuda wake. Nimewaambia mimi ni mtoto wa mchungaji niliyefanya maamuzi na ikumbuka hiyo siku. Nikaamua mwenyewe baada ya kukutana na Yesu kwenye ndoto, kwenye maono, haikuwa ndoto, maono. Yesu akakutana na mimi akaniita, Erasto, nikaitika. Akasema nimekusamehe na nimekuita unitumikie. Maisha yangu namuogopa Yesu, mimi siogopagi mtu yeyote, namuogopa Yesu. Ndio maana naishi maisha matakatifu. Na wakati nimeamua kwenye makanisa haya, kuna vikwazo nilivyokutana navyo. Watu wanataka wampende Mungu kwa sababu ya jambo fulani, lakini hawako tayari kujitoa kwa ajili ya huyu Mungu. Nikasema maisha yangu yatakuwa na Mungu. Ndiyo maana hata nilipokutana na huyo mwanamke, zikaja dhoruba nyingi, nilikuwa namsikiliza yule niliyekutana naye, akasema na mimi. Baba yangu asingekubali wala nani, lakini mimi kuna aliyekutana na mimi, na huyo huwa namsikiliza. Ukristo kuishi bila Mungu, bila Mungu ni mateso. Jamani, Mungu atusaidie sana. Sasa nitoe ushuhuda huu. Wewe utakuwa mmoja na mke wangu aongeze wa pili. Na ninataka niwaombee watu leo. Nataka mahali hapa huko ndani Yesu atokee. Nataka Yesu atokee. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wakati tunakaribiana kuoana, nikiwa pale Arusha, Mchungaji Mbuka alikuwa ameniambia neno moja. Akatuita kabla ya kuoana. Akasema kuna goli shetani limemuingia. Mmemuingiza shetani goli. Na muwe makini sana, mtatafutwa kwa namna yoyote. Shetani awapoteze, maana kuna kitu kinakwenda kutokea kikubwa na shetani ataumia sana. Tukikaribia kuoana, kuna tukio lililonikuta kuhakikisha kwamba Mungu yupo. Naomba ufungue masikio yako nisikilize. Nakumbuka mwaka huo ikiwa ni tarehe 24 kuamkia 25 Disemba, Christmas, nilitoka kwenye shughuli zangu nikaenda kanisani, na nilienda kwa sababu kulikuwa na mkesha wa Christmas, na ibada hiyo inafanyikaga mpaka saa 6 mwisho. Lakini kulingana na biashara nilizokuwa nafanya sikukuu, nikawa nimeweka fedha nyingi kwenye mfuko wangu. Lakini Arusha kwa kipindi kile kulikuwa na hawa watu wanaitwa vibaka wanatishia.
Tulipomaliza usiku nikawa nawaza zile pesa zangu nilizo nazo na simu, ndo nilikuwa nimenunua simu kwa mara ya kwanza. Wengine wetu hapa hatujaikuta ile Siemens ambayo ilikuwa na kieli ya fulani hivi kama kamche ka sabuni, na mimi nilikuwa nimeipata kwa zawadi, yaani kati ya watu wenye simu na mimi ninayo. Natoka kanisani na vibaka walikuwa wanaiba simu sana, wakivamia watu wanawakata mapanga. Sasa nikitoka kanisani nawaza itakuwaje. Rafiki yangu akaniambia usiende nyumbani, twende ulale kwangu. Alikuwa anaitwa Swali. Twende ulale kwangu, alafu asubuhi ukiamka uende nyumbani. Uweze kufika kwako ninapojua unaweza ukakutana na vibaka. Nikamkubalia. Kutoka tu kanisani pale. Sasa wengi hamjui, labda mwalimu wetu Mabesa naweza akakumbuka. Kutoka Calvary hapa unapokuja Eso hapa, sasa hivi wameweka mataa hapa Eso, kama unaenda Sombetini Unga Limited. Tunapokuja sasa kuelekea Ngarenaro, tukakutana na watu wengi wana mapanga, wana marungu usiku huo. Sasa nikiwaona mapanga, masime, marungu, mimi hofu ikanijia, pesa zangu na simu zinaondoka. Sasa tukawapita wale watu hawajatusemesha, nikapumua, tukapita. Tunaposogea, kumbe nilikuwa nimeshasahau huyu ni wa Arusha. Kuna eneo linaitwa Kona Nairobi, ambapo hii barabara inakuja Mwanza, hii inaenda Kona, inaenda Nairobi. Pale kuna roundabout pia. Tulipofika pale tukapita kidogo, mbele yake kuna eneo linaitwa Darajani. Pale kwenye daraja wakatoka watu wengi na mapanga na marungu na masime, na walikuwa wengi sana kuliko wale wa kwanza. Sasa lile kundi ambalo tulikuwa tunaongea nalo wakawakalisha pale barabarani, kaa chini, natoka wapi sasa hivi nini? Nikaogopa sana wapendwa, nikajua pesa ambazo nimeshughulikia karibu siku 4 na ninazo zote zinaondoka. Kwa hiyo nikawa mbishi kidogo kuwafuata, kabaki nimesimama nyuma wakati wanakaribisha wale watu, mimi nikawa narudi nyuma kinyume nyume, narudi kwenye barabara ya lami pale. Baada ya kuniona kwamba sisogei, wale watu wakawauliza hawa waliowakalisha, ni ndugu zangu, ni wapendwa, tunatoka kanisani, lakini kwa sababu ya uoga wakawauliza, yule kule ni mwenzenu? Wale watu wakasema hapana, sio mwenzetu. Na hata hivyo hawakujua kama mimi niko pale hapa sipo. Kwa hiyo lile kundi lote likaanza kunifuata. Pona wananifuata, nikageuka nikarudi ninakotoka, na ninajitahidi kukimbia kuponyesha pesa zangu na simu. Ndo wale wote wakaachwa, hilo kundi na silaha zao, ninafukuzwa katikati ya mji. Baada ya muda mfupi nikasikia filimbi, nikasikia kelele, sasa amebadilika, wanafukuza mwizi. Kasikia mwizi, mwizi, mwizi. Kelele zinanifuata, nikigeuka nyuma nakimbizwa, hata nikisema nikae tu, kwa kweli kinachonikuta ni kifo, maana nimeshakuwa mwizi tayari. Nilipofika eneo linaitwa Kona Nairobi pale, nikachomoka kuingia eneo moja linaitwa Ngarenaro. Ni mtaa mbaya sana, tena ndo wa waizi hao hao. Mimi nikaingia nakimbia. Wakati nakimbia nikaenda kuanguka kwenye mtaro wa maji machafu. Na wakati nanyanyuka, aliyekuwa anakimbia sana alikuwa amenifikia. Hebu waza alinifanyaje? Alikuwa amejifunika shuka ya Kimasai, lakini amebeba rungu mkononi, na alinyanyua kwa mikono miwili anipige pale chini, na kila akipiga kulia najikuta niko kushoto. Ukiniambia anayenichezesha hivyo ni nani? Sijawahi kucheza karate.
Lakini Mungu wetu tuliye naye anaifundisha mikono yetu kupigana vita. Akajaribu huku, akajaribu huku, akashindwa. Na mimi nikajikuta nimesimama, nimeng'ang'ana na ile rungu lake, tunanyang'anyana. Mwingine mwenzake aliyekuwa anakimbia mwingine sana, anasema huyu huku. Kwa hiyo majirani wanaamka, kila mtu anakuja na jiwe, anakuja na silaha, mwizi anauliwa. Yule akaja akanisukuma kuanguka, nataka kusimama, makundi yote yanayonikimbiza. Kwanza sikuambia kwa sababu nilipotoka kona darajani, nikija sasa kurudi nilikotoka, nilipofika kona Nairobi hapa ni barabara tatu, inayotoka mjini, inayoenda Nairobi na inayokuja huku Mwanza. Nikaona kona Nairobi kulikuwa na wenzake kama wenzao kama hao, na wao wakawa wanashuka kuja kuwa mwizi. Wale tuliokutana nao wa kwanza, na wao wakawa wanakuja kuua mwizi, maana ni filimbi zinapigwa. Na baadaye kuja kujua kumbe jeshi la polisi lilikuwa limeshirikiana na sungusungu kulinda usalama wa raia na mali zao usiku ule. Kwa hiyo hawa wote ni sungusungu. Unataka nikwambie kilichonipata? Wakati naamka, yale makundi yote, majirani, makundi yote yanayofukuzwa yakafika pale. Alikuwepo kiongozi wao akasema basi. Anaposema basi, anajua nimeshatandikwa vya kutosha. Kumbe Mungu alikuwa amenilinda. Akasema sio kwamba ananihurumia kusema basi, akasema mbebe mlete kwenye mwanga. Kulikuwa na taa inawaka, nikalazwa. Watu wakaongea, leteni mafuta, leteni tairi, hawa waizi wametuchosha. Maneno hayo nayasikia, na nilikuwa nasikia kufa kabla sijafa. Wakanizunguka, kila mtu anakuja kuangalia mwizi. Na kwa kweli Mungu ashukuriwe, nilikuwa nimevaa sare za kwaya. Siku hiyo niliimba kwaya usiku, lakini nataka kufa. Wakati wamepanga mipango yao wakamaliza, wanataka sasa niuliwe. Nikaona katikati yao anaruka mtu. Mimi niliona mtu anayeruka, akaruka akaingia pale katikati nilipolala, akasimama. Alafu alikuwa na kiburi kweli kweli, akawanyoshea kidole kimoja na wazunguka. Alikuwa anawaambia, sikilizeni, huyu mtu namfahamu, apigwi. Ndo nilianza kuogopa, kama ananifahamu kwa nini asiongee lugha laini ili nisamehewe? Alipomaliza apigwi, hawakumuuliza, walimuanza yeye. Sinaga maneno ya kueleza. Niliona mtu ambaye anapigwa lakini hawezi kupigika. Urushe jiwe analidaka, urushe fimbo anaishika, utake kukata yeye apigi mtu, lakini watu wanachoka kupiga mtu asiyepigika. Na mimi nilikuwa nimelala hapo chini, ananitetea, sipati mchanga wala jiwe, nimelala. Ni usiku wa manane, asipokuwepo mtu. Akawatuliza, akawatangazia tena, akamwambia, nimewaambia hivi, huyu mtu huyu hapa namfahamu, hapigwi. Wakajaribu tena ikashindikana. Alisema hayo maneno kama mara tatu. Baadaye wale watu hawakuagana, walikuja pamoja, ila wakati wanatokea nikaona inatimia neno la Bwana, watakutokea kwa njia moja, lakini kwa njia saba watasambaratika. Maneno mengine siyo ya mbinguni, yanapaswa yatimie duniani hapa hapa kwa wapenzi wa Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Wale watu, huyu akaenda hivi, naona tu, yani kila mtu anaondoka kama wamechanganyika, wakaondoka wakaisha. Jamani, nikabaki na mtu mmoja nisiyemjua, mwanaume huyu.
Alafu akanishika mkono nalijinyanyua. Jamani, akanipapasa na mikono yake, ananiambia waja kuumiza. Nikamwambia hapana. Sasa naongea na mtu nisiyemjua, ila akili inanijia atakuwa ni rafiki yangu. Nilikuwa nina kampani na wanajeshi, kwa hiyo nikawa nasema ni mmoja wapo wa wanajeshi, labda nitamfahamu asubuhi. Akasema waja kuumiza, akamwambia hapana. Akasema angalia vitu vyako vyote kama unavyo. Yaani alijua kwamba nilikuwa na hela, na wakati ananiuliza hivyo sikumbukagi kama nilikuwa na hela tena. Kuangalia nikazikuta. Akanishika mkono kama mtu na rafiki yake wanaopendana, akanitoa kwenye vichochoro vya Ngarenaro, nikatembea naye mwanaume usiku, nikaja mpaka kona Nairobi. Tumefika kwenye ile lami kona Nairobi, tukasimama. Na ninashangaa sana njiani nilikuwa naona, yani kama wazazi mlishazaaga tutoto twenu, ukiwa umekashika katoto kadogo unatembea nako, ile raha huo unaisikiaje? Wewe mwenyewe unajisikiaje? Ni vile nahisi niko na baba, lakini niko na mtu mwenye nguvu sana. Alafu nikatembea naye. Nilipokuwa nimefika pale kona Nairobi kwenye lami mahali pawazi, akaniuliza, hapa utafahamu nyumbani? Nikamjibu yule mtu, ndio. Ninamaliza neno ndio, nikajikuta niko mwenyewe kama nilivyo. Yule mtu ameyeyuka. Hebu muulize mwenzake alikuwa nani huyu? Haleluya! Wapendwa, kuna raha kuomba katika mapenzi ya Mungu. Maana yake mawasiliano yako na Mungu yawe ya karibu sana kuliko kile unachokitafuta. Mimi ninaona kuliko kutafuta uponyaji zaidi, tumtafute Yesu mwenye kuponya, tumtafute Yesu anayeweza, tumtafute Yesu asiyeshindwa. Akiwa kwenye maisha yetu yote yanawezekana. Haleluya! Hebu sema amen. Bado Yesu nikwambia anamtafuta mtu mpaka leo. Unapokuwa unaomba, usiombe kana kwamba uko mwenyewe. Anakusikia. Na ukiwa na uhakika anakusikia, omba chochote unachokitaka. Bwana apewe sifa sana. Ilikuwa ajabu sana. Shetani alikuwa ameniandalia kifo, lakini Yesu akaniokoa. Ilipofika asubuhi, kabla ya asubuhi, baadaye nikaona marafiki zangu wananitafuta. Yule rafiki yangu akanipeleka nikalala kwake. Sikulala hata hivyo. Nilikuwa naona kama ninaota. Jambo hili limetokeaje? Nikamuaga saa 12 kasoro. Lakini unafikiri nilienda nyumbani? Nilienda kufuatilia ile njia ambayo nilikimbilia, niende kuhakikisha ni kweli. Wakati nikiwa pale nikaifata, maana walipokanyaga watu usiku unapaona, kilikuwa kishindo cha ajabu. Nikaenda nayo nikakuta mahali nilikoanguka. Kwenda pembeni nikakuta kumbe nimeanguka, nikalaumu, kwa nini nimeanguka niuliwe? Kumbe nilikuwa nazidi hatua kama 3 5, nilikuwa nadumbukia kwenye shimo. Nikakuta kuna shimo lilikuwa limechimbwa pale, limejengewa na mawe. Nikaanza kumuogopa Mungu. Wakati mwingine Mungu anakwambia subiri, hebu subiri, ana makusudi yake. Nikwambie kitu cha ajabu, Mungu anakupenda kuliko wewe unavyojipenda. Anakupenda zaidi. Yaani si unaona unavyojipenda, Mungu anakupenda zaidi kuliko wewe. Nikakiona kile kitu nikaogopa sana. Lakini kasikia majirani wanaongea asubuhi, jana wamekamata mwizi. Siku na aliyekamatwa badala yangu sijui. Nasikia shuhuda hizo, nikarudi kwa furaha. Ndugu zangu, haijawa mara moja wala mara mbili tunakutana na huyu Yesu. Maisha yetu yamekuwa ya ajabu. Baada ya kumpa Yesu maisha yangu, nimeachana na marafiki wanaoweza kunipoteza, lakini nimebaki na Yesu. Nilifurahi sana mpaka leo kumsikia yule mtu anasema, huyu mtu namjua, huyu mtu Yesu anaweza. Hebu mwambie Mungu anaweza. Inanifurahishaga sana mpaka leo. Huyu mtu namjua. Kila ninapokutana na changamoto namwambiaga, wewe uliyekutana na mimi pale unalijua tairi. Wapendwa, ishini maisha matakatifu. Wakati nafanya hivyo, nimekutana na watu kwenye makanisa yetu makubwa. Utakuwa hapa kanisani unakuja umejiokokea vizuri, unafikiri wote wameokoka kama wewe. Mwambie mwenzako, mtafute Yesu wako binafsi, akujue wewe, wewe peke yako. Ukiwa mahali wewe jua mimi ndiye nimeokoka. Nilipokuwa najifunza udereva, mwalimu wangu akaniambia, ukiwa barabarani unakutana na magari, si unaona tunasemaga mimi napita hapa ni haki yangu. Akasema jihesabu ukiwa barabarani, wewe ndo mwenye akili timamu na wengine wote ni vichaa. Ndo utaweza kufikisha gari salama. Kuna vichaa huko, kuna watu hawajampata Yesu mwenyewe, ila wanaimba, ila wanasema wameokoka, ila wanahubiri, ila wanatangaza, ila hawakijui wanachokisemea. Wewe uwe na Yesu wako mwenyewe. Nilipenda sana. Hebu angalia, anatokea mtu mmoja ananiokoa na kundi kubwa. Si bora aendelee kunifahamu huyo na wengine wote wamemkataa, lakini awe yeye. Binti mmoja miaka hiyo kwenye historia, wanasikia anaimba, nimekubali kumfata Yesu, kumfata Yesu, nimekubali sita na kile ambacho hamtakaji kusema, chukua vyote. Naomba muache, maana achie hapo hapo. Kizazi cha kisasa wanasema hatutaki hiyo, hujajua. Biblia inasema uzima wa mtu haupatikani katika wingi wa vitu alivyo navyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wanasema hiyo walikuwa wanamaanisha hiyo pambio, mpaka leo naipenda. Ukiona kwamba hivi vitu vitanikosanisha na Mungu, vichukue, lakini nikibaki na Yesu nina usalama. Yesu akutane na maisha ya mtu jioni ya leo. Nasema ujawa hapa bure. Yesu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Yesu akutane na familia yako kwa jina la Yesu. Tutatoka hapa tukiwa na furaha. Haleluya, haleluya! Jamani, Yesu ni mtamu. Hizi zingine sijui mke wangu nitazishuhudiaga lini, niziache tu. Njoo hapa. Yesu ni mtamu. Jamani, Yesu ni mtamu. Anaweza, anaweza pale utakapokuwa kwenye mapenzi yake. Maombi yawe na mapenzi ya Mungu. Ndoa ambayo mjaoa iwe kwenye mapenzi ya Mungu. Bila hivyo na kuhurumia sana. Wakati nataka kuoa pale kanisani, mimi nawapenda na ninajua kwamba haikuwa shida yao wamama fulani wanaonipenda uma kwa staili zile zile. Mnakumbuka ule mfano wa jana hapa? Wanatumwa, wananiletea zawadi, lakini jamani, Yesu kwanza, Yesu kwanza.
Hatuangalii uzuri, hatuangalii sura, tunamwangalia Yesu kwanza. Yesu kwanza, watu wananyamagana. Jamani, Bwana apewe sifa. Amen. Akimaliza tutaingia kwenye maombi leo. Kuna karakana hapa, sijui na viti tutavisogeza hivi viti hivi. Natamani Yesu akutane na marafiki zake leo. Uwe na shauku kuanzia sasa. Nakwambia ukiwa na uhakika utadharau ukimwi. Si ukimwi tumeshauona kama takataka fulani hivi. Wakija watu wanaponywa. Utadharau kansa zinaondoka. Hebu mwambie mwenzako uwe na kiu. Kutana na rafiki yako Yesu leo. Amen.
Naomba niwasalimu hivi. Futa machozi, nyamaza, funga mkanda, simama, usiwaze kukata tamaa, atajibu. Usitazame magumu mama, macho yako mtazame Bwana, atatenda. Haleluya. Haya, hiyo ni salamu yangu, lakini katika ushuhuda huu maana yake ni kwamba endelea kufunga mkanda, simama, msubiri Bwana atatenda. Haleluya. Amenitendea mimi, anaweza kutenda kwako. Na kama sio tatizo ambalo nilikuwa nalo mimi, kuna tatizo lako na hilo Bwana anahusika. Ilikuwa hivi, kwa kifupi tu, mimi nimeokoka mwaka 2000 mwezi wa 7. Na tatizo hili nililipata nikiwa sijaokoka. Na baada ya kuokoka nikapata mchumba huyo ambao umesikia anaitwa Justini. Pale kanisani ikatulazimu kwenda kupima kwa utaratibu wa kikanisa. Baada ya kwenda kupima, kwa watu wa Arusha wanafahamu hospitali ya Mount Meru. Tulikwenda pale hospitali, pale madaktari wakasema tunaomba mrudi tena, hawakusema changamoto nini. Wakatupa muda kidogo kama mwezi kwamba mrudi baada ya hapo. Kweli tulikaa muda huo na tukarudi mara ya pili. Kwenda mara ya pili walimwita yule kaka wakamwambia, unajua tangu tumeanza kuwapima majibu ya huyu dada yanaonekana yana utata. Kwa hiyo hata sasa tumepima majibu yake bado yana utata. Cha kufanya ni kwamba tunaomba tuwape tena muda mrudi mara ya tatu ili tuweze kuhakikisha. Kwa hiyo yule kaka kwa sababu ananipenda alikuja akaniambia kwamba wamesema, japokuwa wale walikuwa wananificha mimi. Akaniambia kwamba wamesema majibu yako yana utata. Kweli tulikaa baada ya yule muda na tukarudi tena hospitali mara ya tatu. Na nafahamu kwa watu ambao umeingia kwenye ushauri na saa, yaani wakianza kukuambia kabla hawajakwambia una tatizo, na ukilinganisha tayari nishaambiwa majibu yangu yana utata, nikaanza kuona tatizo moja kwa moja. Kwa kweli nilishtuka kabla sijaambiwa, na baada ya kuambiwa nililia sana na kuona kama vile maisha yangu yamefika mwisho, kwa sababu walimwambia yule kaka kwamba wewe uko salama, lakini huyu Esther ameambukizwa virusi vya ukimwi. Nilishtuka sana na kuogopa, japokuwa kabla sijaokoka nilipitia maisha haya. Nikianza unajua wakati mwingine watu huwa wanatafakari kwamba mtu aliyeambukizwa virusi vya ukimwi huwa ni mtu ambaye alikuwa muhuni sana. Na huwa sipendi sana kueleza niliambukizwaje, lakini niseme tu ilitokea hivi kwamba nilipata mchumba kabla sijaokoka, na akaenda nyumbani akatoa mahari, na baada ya kutoa mahari alinichukua kabla hata ya ndoa, na baada ya kunichukua, kumbe lengo lake lilikuwa ni kuniambukiza, mimi sikuwa najua. Nakwambia aliishi na mimi wiki mbili tu, na baada ya wiki mbili alinitimua. Kutoka pale kufukuzwa kwa yule mwanaume ndio ilinipeleka mimi kwenda kuokoka. Nikimwambia dada yangu kwamba ninaomba unipeleke kanisani nikaombewe, labda ndoa yangu, labda familia yangu itapatanishwa na Mungu niweze kurudi kwa yule mwanaume kabla sijaokoka. Kumbe sikujua Mungu ananiandaa kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo wakati dada yangu ameitikia kunipeleka kanisani ili ni akili yangu niombewe ili niweze kumrudia yule kaka aweze kunirudia. Lakini nilifika kanisani wakahubiri, wakamaliza mahubiri, nikaitwa mbele kuokoka. Baada ya kuokoka Nilifanya maamuzi ya kuachana kabisa na yule ndugu na nikaamua kuanza safari ya wokovu. Baada ya kuanza safari ya wokovu sasa ndo nikakutana na Justini nikiwa nimekuta kwamba nina tatizo la virusi vya ukimwi. Pale walituomba kwamba tukae baada ya miezi mitatu twende tukapime tena. Mimi sikuridhika na ile miezi mitatu kusubiri. Nilikwenda hospitali zingine 7 tofauti, 7 8. Nikaenda kuhakikisha kweli hivi nimeathirika kweli. Unajua wakati unafanya dhambi huwezi kuona kitu, huwezi kuona majibu au matokeo ya kile unachokifanya. Lakini kitakapokutokea ndipo ambapo utabaki unajishangaa tu. Kwa hiyo nikawa nasema hapana, ngoja nikacheki huku na kule. Nikacheki hospitali 7 mpaka 8, nikakuta kweli nimeathirika. Na baada ya kuhakikisha kwamba nimeathirika kweli, nilipata mshtuko wa ajabu, nikaanza kuugua. Nikaanza kupata homa za mara kwa mara. Miezi mitatu tulipeana na yule ndugu. Tukasema kwamba tukae miezi mitatu tumuombe Mungu, kama bado nitakuwa nimeathirika nitamwacha huru Justini aende akaoe, kwa sababu alikuwa amefikia umri wa kuoa. Sijui Neema kama namfahamu Justini au alikuwa kadogo sana. Tuna mtoto wetu hapa Neema, tulikuwa naye kule Arusha, lakini alikuwa mdogo. Sasa kweli tulimuomba Mungu miezi mitatu. Akili yangu mimi inaniambia Mungu niponye niolewe na Justini. Si unajua mwanamke ukishapenda eh? Umependa. Sasa na wakati huo nakumbuka niliandika barua moja. Sikutaka kwenda mahali popote kwenye maombezi, lakini niliandika barua moja kwa askofu fulani, sitamtaja. Sasa hivi ni marehemu. Nikamwandikia nikamwambia naomba uniombee, nina tatizo hili, nataka Mungu aniponye, na mwisho kabisa wa barua ninataka niolewe na Justini, asiniache. Lakini kweli maombi yale yalifanyika, na yule mtumishi wa Mungu alikuwa anatumiwa sana na Mungu. Maombi yalifanyika, majibu hayakuwepo. Miezi mitatu iliisha, tukaenda kupima tena na Justini, majibu yalikuwa ni vile vile positive na virusi vya ukimwi. Bila kujua kumbe Mungu alikuwa ameniandalia handsome wangu. Sijui ingekuwaje kama ningemkosa huyu kijana mtanashati. Mungu ana makusudi mazuri nyie. Wakati mwingine unaweza ukaomba ukaona kama vile Mungu mbona hajibu hiki? Unang'ang'ana unasema Mungu nataka unijibu, kumbe Mungu ana makusudi ya kukupa kitu kizuri cha baadaye ambacho utashangaa. Yule kaka namfahamu, ni mfanyabiashara mkubwa sana na ana mapesa yake, lakini kwa kweli nisingeishi kwa kutulia, najifahamu mwenyewe. Na baadaye tulisikia sikia mambo mengine hayo sitayasema, mpaka nikafika mahali nikasema Mungu asante kwa kunipa mtu mzuri kiasi hiki. Simsifii, lakini ndivyo alivyo. Sasa huyo ni mzuri kwangu, wewe baki hivyo. Maana kila mmoja ni mzuri kwa mwenzake, si ndio? Yaani nikizungumza kwa habari ya mwangalizi akisimama hapa akasema kwa habari ya uzuri wa mume wake, ni uzuri wa kwake na mume wake. Na mimi ni huu ni wa kwangu tu jamani, hata kama ni mbaya wewe tu, mimi ndio namuona ni mzuri, sawa eh? Tumeelewana sasa? Ehe, kwa hiyo lakini wewe sio mbaya. Basi tukaachana huru na yule kaka. Yule kaka baada ya muda mfupi alipata mchumba. Mume wangu amemsema hapa, alikuwa anaitwa Jacqueline. Yule kaka anaitwa Justin, dada anaitwa Jacqueline. Nikiwa kwenye send off, kulingana na kwamba nilikuwa ni mwanakwaya, lazima nihudhurie sehemu hizo. Kwenye send off, kwenye harusi. Tukiwa kwenye send off watu wanasherekea mtoto Jackie, JJ zimeandikwa kwenye harusi, mapambo yale yameandikwa JJ. Nilikaa pembeni ya gari, nakumbuka hiyo picha mpaka sasa. Gari fulani limepambwa, nikakaa pale nikamwambia Mungu, umempa Justini J mwenzake na mimi utanipa E mwenzangu. Kwani unaonaje sasa? Si Esther na Erasto? Erasto hakuwepo Arusha, wala sikuwa ninamfahamu, wala sijawahi kumuona kwenye Facebook, sijui wapi. Lakini nilizungumza kwa imani bila kujua kama nitakutana na Erasto au Emmanuel au Ezekiel. Yaani nilikuwa sijui wala sipati picha hii. Na hata kanisani hapakuwa na mtu labda ambaye labda ananichumbia au ameshawahi kunifuata ambaye jina lake linaanzia na E, lakini nilizungumza kwa imani. Baada ya kumaliza pale sherehe, kwenye harusi, huu wimbo ambao mchungaji amesema, mume wangu unaimba hivi: amani moyoni mwangu imejaa, sina shaka kamwe, sina shaka kamwe, Sababu yeye yunami moyoni mwangu daima. Lakini hapakuwa na amani moyoni mwangu. Yaani nilikuwa naimba kutimiza wajibu kwa sababu sijui nini kiliwatuma wachague wimbo ambao nimeuimbia mimi. Sijui ni kwamba Mungu alikuwa ananipima kiasi gani kuniweka kwenye kiwango kipi, yaani sikuelewa. Kwa sababu kulikuwa na nyimbo nyingi na kuna watu wengi ambao waliziimbia, lakini wakachagua ule wimbo ambao nimeuimbia mimi. Ilikuwa ni ngumu kuimba mbele ya harusi ya mtu ambaye ulimpenda, sasa amekuacha, ameoa mtu mwingine. Hata kama una tatizo jamani, naonaje hapo? Inauma. Lakini Mungu alinitia nguvu sana na kunisaidia, nikaweza kumaliza ile harusi na nikarudi kuendelea na kudili na Mungu wangu. Baada ya pale nikasema, Mungu, nitakutafuta, kwa sababu Biblia inasema ukinitafuta utaniona. Nikasema, Mungu, nataka nikutafute kweli kweli. Nilikuwa nikiimba kwaya pale kanisani, lakini nikitumika pia kwenye ushuhudiaji. Kila Jumapili tulikuwa na ushuhudiaji wa masokoni, mitaani, hospitali tunaenda, lakini nikaamua kujiunga. Nikaamua kujiingiza. Naomba nisogee huku samani. Kuna watu wamenielewa. Si niko sawa eh? Ehe, nikaamua kujiingiza kwenye maeneo mengine ya kumtumikia Mungu, kwa sababu Biblia inasema ukinitumikia Baba atakuheshimu. Nikasema heshima ni ipi? Ni pamoja na uponyaji. Maanake Mungu akikusudia akiamua kuniheshimu ataniponya. Kwa hiyo nikajiunga kwenye maeneo ya huduma nyingi nyingi, nikajiingiza kule kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hospitalini wananitaka nile vizuri, nipate muda wa kupumzika vizuri, kwa sababu wakati huo hapakuwa na dawa hizi za sijui za kuongeza nini zile. Kwa hiyo walikuwa wanasema sana kwamba mtu mwenye tatizo hakikisha unakula vizuri, na hata kama maisha yako ni shida, basi ukipika mchuzi wa samaki zile ndogo ndogo za kule kwetu, angalau kunywa ule mchuzi. Sasa mimi asikufata masharti ya madaktari, niliamua kufunga kweli kweli. Muda mwingi nilikuwa nikifunga na kuomba na kumtafuta Mungu. Muda mwingi nilikuwa nikilisoma neno la Mungu. Muda mwingi nilikuwa na kesha. Nikiwa kazini, nitatoka kazini saa 1 kamili jioni, sio usiku, naingia mkesha. Nyumbani kwetu kulikuwa mbali kidogo na eneo la kanisani. Kwa hiyo usafiri ulikuwa ni changamoto kwa kipindi hicho. Kwa hiyo inanilazimu nikitoka kazini niende kanisani nikalale, nitafute mahali pa kujiegesha kidogo, baadaye saa 3 mkesha. Ulikuwa unaweza kufikiri tu nilikuwa nachoka kiasi gani, lakini niliamua kuadhimia kumtafuta Mungu kweli kweli. Sehemu za maombezi kule kwetu ndo zipo za kutosha, sijui manabii mitume wapo wa kutosha, lakini nikasema sitaenda mahali popote kuombewa. Mungu ambaye unaonekana mahali popote, nataka nikuone katika madhabahu. Erasto alinikuta kwenye madhabahu nikiwa mara nyingi kama sipo kazini, niko ofu, utanikuta nimeshinda pale kanisani, nimetandika nguo yangu hapo, niko namtafuta Bwana. Alikuwa pia akiniona, hajaisema jana, lakini alikuwa mara nyingi akiniona niko kwenye madhabahu, naona kwamba huyu ndio msichana sahihi wa kumuoa. Kumbe alikuwa ajui mimi nang'ang'ana na Bwana niponye virusi vya ukimwi. Kwa kufupisha tu, niliendelea kumtafuta Mungu hivyo, na kwa sababu vijana wanakuja leo, anakuja kijana huyu anasema, dada nakupenda, nataka nikuoe. Namwambia hapana, kwa sababu simwambii tatizo langu, ila namwambia tu hapana. Kesho anakuja dada kaka mwingine ananiambia, namwambia hapana. Nikaona kama hao watanijengea picha mbaya, wataona kama huyu dada anaringa na watazungumza maneno mabaya juu yangu. Nilienda kwa mchungaji wangu ambaye ni Valentine Buke, ndo alikuwa baba yangu wa kiroho na alikuwa akinitia moyo sana. Alinipa maneno ya Mungu, hata kitabu cha Kutoka 15:26 pale wa mchungaji alishalizungumza, nadhani ni tukiwa kwenye viongozi kule, utaisoma hiyo. Ilikuwa pia ni mwongozo wa maombi yangu. Lakini mchungaji nikamwambia mchungaji, naomba uniombee. Nilichomuuliza nikamwambia mchungaji, kwani ukiniombea vijana wasije, si inawezekana? Akaniambia yote yanawezekana kwa Mungu.
Kwamba vijana wasije kuniambia kwamba wananipenda kwa sababu watanijengea picha mbaya ninavyowakataa. Wakati mchungaji ananiombea ili kuwakomesha vijana wasije, mimi nimepiga magoti chini namwambia Mungu, naomba kwa sababu mimi ni binti, ninajua utaniponya, niko na imani na muamini Mungu ataniponya. Na kwa sababu ninajua utaniponya, ninaomba yule kijana atakayekuja, huyo ndo awe mume wangu. Kwa hiyo mchungaji anawafunga vijana, lakini mimi namfungulia yule ambaye ni mume wangu. Sijui unanielewa? Basi nilitoka pale nikaendelea na safari ya kumtafuta Mungu, safari ya maombi sana, safari ya kufunga sana, safari ya kumtumikia Mungu sana, safari ya kutunza utakatifu sana, safari ya kumpendeza Mungu. Niangalie kwamba Mungu anataka nifanye nini na anataka niishije, ili kwamba nitakapokwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu ninaomba uniponye, aone sababu ya kuniponya. Nikaendelea na hiyo safari. Ikafika wakati kijana Erasto mume wangu sasa akaja pale kanisani kama mgeni, na alihamia Arusha kikazi kutoka Geita. Akasema anatafuta mahali pa kuabudu, na ashukuriwe Mungu kwa wale watu wa Arusha wanafahamu kanisa la askofu wetu. Kumbe alishaenda kwa askofu kule, akawa anataka kuabudu kule, sijui Mungu. Nadhani Roho Mtakatifu alimvuta kwa ajili ya Esther ili arudi kwenye kanisa letu huku ninakoabudu Calvary Temple. Kwa hiyo akaacha kuabudu kule kwa askofu, akaanza kutafuta kanisa jingine, akaangukia mikononi mwa kanisa la Esther anakoabudu. Alipokuja hiyo siku anakuja mara ya kwanza pale kanisani, tulikuwa na mazoezi ya kwaya. Tulikuwa tumeunganisha kwaya zote, mass kwaya, kwa ajili ya kufanya kikao baadaye mazoezi. Getini akakutana na mwalimu wa kwaya. Alipokutana na mwalimu wa kwaya na akajitambulisha pale, na kwa sababu na yeye ni mwimbaji, moja kwa moja walikuja mahali tulipokuwa tumekaa ili kuanza kikao baadaye mazoezi. Wakati anaingia, mimi nilikuwa nimekaa kwa mfano mlango huu, alafu viti viko hapo. Kiti cha kwanza mimi ndio nilikuwa nimekaa, mtu akiingia tu mlangoni anakutana na mimi. Kitendo cha kumuona kijana Erasto anaingia pale mlangoni, roho yangu ikafanya pwa. Nilimpenda. Yaani nikajisikia nampenda, yaani naposema roho ilipasuka maana yake nilijisikia kumpenda. Nikaanza kukemea hii roho. Ni nini, kitu gani hiki kimeniingia? Kwa sababu nilikuwa ni dada niliyookoka kweli kweli, sikutaka kujichafua kwa namna yoyote. Nikasema haiwezekani. Nakwambia akaingia akaenda kukaa viti vya nyuma. Mimi nimekaa pale kwenye kikao kile mpaka tumemaliza, nimeweka shingo mbele, sigeuki hivi hata, yaani hata kama kuna kitu kinapita hivi siangalii huku pembeni wala nyuma. Akili yangu inaniambia kwamba nikigeuka nyuma hivi watu si wataona kama najionyesha onyesha kwa Erasto. Unajua hiyo ilikuwa ni akili ya kupenda, kwa sababu tayari nimependa, lakini hakuna mtu angeweza kuwaza hivyo. Kwa hiyo sikugeuka nyuma, lakini baada ya pale nilitoka nikaenda nikamwambia Mungu, ninaomba uniondolee hiki kitu. Nikawa nakemea sana ile hali ya kumpenda mtu usiyemjua, na isitoshe hata kama namjua, hata ningekuwa mzima nisingeweza kwenda kumwambia Erasto nakupenda, naomba unioe. Yaani hiyo kwangu haiwezekani. Sijui wengine kama mnaweza, mimi singeweza. Unanielewa? Kwa hiyo nikamwambia Mungu niondolee hichi kitu. Kwa kadri ninavyoendelea kuomba, kila nikikutana na Erasto ninasikia upendo ni kama unazidi ndani yangu. Nilichoamua nikaamua kukaa mbali kabisa na yeye. Nikimwona anatokea kule, kama na mimi nilikuwa naelekea huko, nitatafuta njia nyingine ya kutokea, kwa sababu kitu kilichoko moyoni huwa kinatoka nje. Sikutaka aone kama nampenda. Ila nilirudi mbele za Mungu nikamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako Erasto au mume wangu, basi utamleta kwa wakati wako. Naendelea kumtafuta Mungu aniponye virusi vya ukimwi. Jambo lingine limeongezeka tena la kupenda. Na kwa hiyo nadili na vyote viwili kuomba kwamba Mungu, kama ni mapenzi yako Erasto utamleta, kama sio mapenzi yako naomba umuondoe kabisa moyoni mwangu na akae mbali na mimi. Nikaendelea na maisha hivyo. Ikafika wakati fulani naingia getini hivi kuingia kanisani, ilikuwa ni ibada ya Jumatano, namkuta Erasto yuko pale, akaniambia Esther, nina mazungumzo na wewe. Nikasema ehe, ndio kile kitu ambacho nilikuwa nakikataa.
Nikamwambia tunazungumza lini? Akaniambia, tukapatana siku hiyo, tukakaa nyumbani kwa mpendwa fulani, akaanza kuniambia, dada, nakupenda, nataka nikuoe. Nilichomwambia nikamwambia, kaka, kuna jambo ambalo kama Mungu hatanitendea mimi sitaolewa. Aliona kama ni njia ya mimi kumkataa, akaona kama vile nimetumia hiyo njia ili nimkatae, lakini nikamwambia kama ni mapenzi ya Mungu, jambo hilo likitendeka utanioa. Tuliachana pale. Kila wakati alikuwa akirudi kutaka majibu. Mimi nilichokuwa nafanya ni kumtia moyo kwamba usijali, kama wewe ni mpango wa Mungu na mimi ni mpango wa Mungu kuwa mke wako, basi tutaoana. Nakumbuka siku moja alikosa uvumilivu, akaamua kuniandikia barua ndefu, maana yeye alikuwa na simu, mimi sina. Mawasiliano yetu yalikuwa ni vimeseji vidogo vidogo. Siku hiyo akaandika ndefu barua kabisa, nikasema yeye, leo nimependwa zaidi. Lakini kuja kuangalia ile barua inaniambia, Esther, sitaki mazoea na wewe tena. Leo ni mwisho, umeshanisumbua vya kutosha, na maneno mengine mengi ya kuchoma, lakini hakuongea tu matusi, lakini alinipiga kweli kweli. Cha kushangaza, Mungu alinitia nguvu, nikakaa chini nikaandika barua nzuri, nikaweka na maandiko ya Biblia na lile la Ruthu kwamba mahali popote utakapokufa na mimi nitakufa hapa. Nikamwandikia vyote alafu nikatuma. Akasoma, anasema aliposoma ile barua alijisikia aendelee na mimi bila kwamba, yani akajisikia kama anaacha mke aendelee na mimi na uchumba usiokuwa na ndio wala hapana. Kama umemsikia jana amesema tumechumbiana mwaka mmoja na miezi mitatu bila ndio wala hapana. Siwezi kumwambia hapana kwa sababu najua nilimwambia Mungu atakaye kuja ndiye mume wangu. Kwa hiyo alipokuja nimemthibitisha Mungu kwamba huyu ndiye mume wangu, anapaswa kukaa chini anisubiri mpaka nitakapopona. Maombi yangu makubwa ilikuwa ni kumfunga macho asione binti yoyote anapita mbele yake, kwa sababu mimi ndo najua nimethibitisha kwamba huyu ni mume wangu. Kwa hiyo nilikuwa nampofusha. Na kweli mpaka wakati ule nilipomwambia hivyo, akawa nilipomwandikia ile barua akawa amekaa anaendelea tunawasiliana tu kawaida kama wachumba, lakini hakuna majibu. Hakuwahi tena kuniuliza kwamba vipi. Lakini mpaka Mungu aliponiponya nikiwa kwenye semina, Mungu akakutana na mimi. Mara ya kwanza niliitwa, waliitwa watu wawili kuombewa, nikakataa kutoka. Nikasema hapa nikitoka wanakwaya wenzangu watajua mimi ni mwathirika. Tulikuwa tumealikwa mahali kuhudumu semina ya wiki nzima. Nikasema nikitoka mbele wanakwaya watanifahamu, bila kujua kwamba katikati ya wale wanakwaya kuna watu baadhi wameambiwa na yule kaka. Kama mchungaji alivyosema, unaenda kwa rafiki yako unamwambia rafiki, usimwambie mtu yoyote ilikuwa hivi. Yule rafiki na yeye ana rafiki yake, rafiki yangu nakuambia, imeshakuwa watu wangapi sasa? Si tayari ni watatu wanne. Hivyo hivyo unakuta inaenea. Alafu pale nikakataa kutoka. Yule mtu mmoja akatoka akaombewa, akaambiwa nenda kapime wewe ni mzima. Mimi niliondoka pale naugua moyo sana kwamba nimekataa kuisikiliza na kuitii sauti ya Mungu. Kweli wakati naugua mimi, wenzangu ndo wanagongeana mikono. Wanakwaya nyie, Mungu awaponye. Wanagongeana, wanacheka. Hivi wewe mtu aliyekataa kuombewa anategemea kupona wapi na hakuna dawa? Mimi nikisikia hivyo moyo unachoma sana. Jioni wakati tunalala nikamwambia naomba mniombee, maana hata sikuweza kula. Naomba mniombee na hitaji langu. Nilipiga magoti wakawa naomba, mimi namwambia Mungu nisamehe. Nimefanya moyo wangu kuwa mgumu kwa kuogopa wanadamu, naomba unisamehe. Na ninajua umekusudia kuniponya hapa. Ungeweza kuniponya nikiwa Arusha, ilikuwa ni nje ya Tanzania. Na kwa sababu umekusudia kuniponya hapa, naomba kusudi lako litimie. Kweli niliomba, ilikuwa ni siku ya pili ya semina hiyo. Siku ya tatu, ya nne, bado natubu tu, sina amani, sina furaha. Natubu, Mungu nisamehe. Mpaka ile siku ya 8 ya mwisho ya semina, nikaamka nina amani. Nikamwambia Mungu asante, maana unakwenda kuniponya. Tulikwenda kwenye semina, kila semina, kila kipindi masaa mawili anasimama mchungaji tofauti. Alisimama mchungaji wa kwanza akamaliza, mchungaji wa pili, mchungaji wa tano ambaye ni tofauti kabisa na yule wa siku zile, akasimama akahubiri akamaliza, akamshukuru Mungu kwa kuhitimisha, akamaliza. Mimi bado nang'ang'ana, namwambia Mungu, hata dakika moja, hata sekunde moja, bado unaweza kutimiza kusudi lako ulilokusudia kuniponya huku.
Huwezi kuamini, amemaliza kabisa, akasema ngoja, kuna kitu nataka kusema hapa. Kuna mtu ameathirika, Mungu anataka kwenda kumponya. Lakini hapo hapo alipo asitoke, yani wakati kabla hajazungumza hicho, mimi tayari nishapiga hatua kutoka mbele, maana wakati huo sikuwa naogopa mtu. Akasema hapo hapo ulipokaa tayari kupokea uponyaji wako. Kweli nilimshukuru Mungu pale, na hata watu waliokaa pembeni yangu waligundua kwamba huyu ndio mwathirika. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu nakushukuru, maana ninaporudi Arusha naenda kupima, mimi ni mzima, nimepona. Ilikuwa mwaka 2003 mwezi wa 12 tarehe 16. 17 tulirudi 16 Arusha. 17 nikapumzika na waza niende wapi. 18 nikaenda kupima kati ya hospitali mojawapo ambazo nilikwenda kupima nikiwa nimeathirika. Kwenda kupima pale nikaambiwa majibu yangu negative. Yaani sina virusi vya ukimwi. Unajua nilibaki nimebutwa, sielewi, yani sina machozi ya shukurani, sina maneno ya shukurani, ni mkavu. Nikasema au ndo nimefutwa machozi, yani nilolia kwa muda mrefu au ni kitu gani? Nilirudi kwa mchungaji wangu nikamwambia, mchungaji, nimeshapima, nimeambiwa sina virusi vya ukimwi, lakini hospitali wameniambia nirudi baada ya miezi mitatu. Nikiwa nakaa miezi mitatu ile kusubiri kurudi hospitali, yale madonda, homa za mara kwa mara ziliondoka. Nikajikuta ninasafishwa kwa damu ya Yesu. Niliporudi baada ya miezi mitatu kwenda kupima tena, nikakuta negative, hakuna virusi vya ukimwi. Sasa unajua ni nini, kwa haraka haraka, maana mchungaji kashasimama. Ni akili yangu inanituma nikimbie kwa Erasto, nikamwambia sasa Erasto, niko tayari kuolewa na wewe. Nikaenda nikamwambia mchungaji, mimi naenda kwa Erasto sasa, maana nimeshapona. Mchungaji akaniambia hapana mwanangu, subiri, ngoja kwanza, wakati utakapokuwa ukimweleza Erasto tatizo lako lilikuwa nini, hawezi kukuamini. Ngoja kwanza muende hospitali wote akathibitishe afya yako. Tukaenda pamoja, tukapima pamoja, akaona majibu yangu yako vizuri na ya kwake nikaona yako vizuri. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2004, baada ya tukio lile la majambazi kumkimbiza, yani wale watu kumkimbiza kama jambazi, ndo tulikuwa tunapanga kukaa baada ya hapo. Kwa hiyo tukakaa, nikaanza kumwelezea. Arusha kuna baridi, si mnafahamu eh? Wakati namuelezea alikuwa amevaa jaketi fulani kepesi sana na alikuwa na nchifu mkononi. Naeleza sasa mimi kwamba nilitokea wapi, maana nimemwambia niko tayari, akaniuliza kwa nini ulikataa. Sasa naanza kutiririka. Akaanza kuvuta jasho taratibu. Mimi kwa nawaza kwamba mtu ana jasho basi, yaani mimi nimalize kuongea, nimeshapata mume. Ghafla nikaona jaketi limevuliwa limewekwa pembeni. Nikaeleza, nikamaliza, akaniambia sawa, alitumia hekima sana. Akaniambia sawa, nashukuru nimekuelewa, Mungu akubariki. Tukaagana pale, nikaondoka. Kumbe moyoni mwake ameadhimia aniache kwa siri, asiniambie kwamba ameniacha, kwa sababu kama alivyosema jana kwamba atamueleza nani kwamba anaoa mwanamke mwenye virusi vya ukimwi. Maana hata wazazi wake walipokuja kuambiwa hawakukubali. Mpaka wakati fulani nakumbuka baba mkwe alikuja Arusha, tulikuwa na mkutano wa Injili, wakati nashuhudia pale akasimama akasema, kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwaga sikubaliani na hichi kitu, lakini leo nimeamini kwamba Yesu anaponya. Unajua ni kitu kigumu kuelewa eh? Wewe mwenyewe hapo unaweza ukaniangalia kwa huruma ukasema, jamani huyu dada huenda hata anaishi kwa matumaini, au huenda huu ukimwi haukuwa ukimwi kweli, ulikuwa ya ukimwi kweli. Kwani kwa Mungu nini kinashindikana? Kama Mungu amekuumba akakutengenezea, mwingine anakuwa pana kama ya kwangu, mwingine ni nyembamba, mwingine sio. Mungu akatusaidia tukaoana, tulipima sana mara nyingi zaidi ya hapo, tukafika wakati wa kuoana, tukapata watoto. Mtoto wa kwanza ni wa 2006 ambaye yuko chuo, mtoto wa pili 2010, mtoto wa tatu 2014 na mtoto wa mwisho 2016. Ni watoto wazuri, ukiwaangalia wewe mwenyewe utawapenda. Ni Bwana amefanya haya yote. Tena wana afya, yani hakuna. Alafu washukuriwe Mungu, sasa hivi hospitali zimeweka hivi, kila unapo, sijui huku kwenu, ila kule kwetu, kila unapokwenda hospitali kutibiwa lazima upime virusi vya ukimwi. Yaani hakuna cha kurudiwa na virusi vya ukimwi, hakuna cha nini. Yesu amesafisha na ameondoa kabisa. Sasa kama anaweza kwa habari ya virusi vya ukimwi, hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Biblia inasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini Ng'ang'ana na Bwana, usifanye mambo kuwa rahisi rahisi na kukimbizana huku na huku. Fuata kanuni na taratibu za kimungu, utafika wakati utapokea muujiza wako na utakuwa ukimshangilia Bwana. Mungu awabariki.
Amen. Jamani, amina. Wakati wote tumekuwa tukisema maneno haya, ila unajua huwa ninatangaza muujiza mkubwa kuliko hii yote tunayosema. Muujiza mkubwa kuliko yote katika maisha yetu ni Yesu kukaa ndani yetu. Na niseme huo ndio muujiza uliotangulia, alafu ndio unazaa hii yote. Ukiwa na Yesu una mambo yote. Jamani, jina la Bwana Yesu barikiwe. Tumetoa shuhuda hizi kupandisha imani yako, ili Yesu tunapokwenda kukuombea, Yesu akukutanishe na mambo ya ajabu, akukutanishe na uponyaji wake, akutendee. Siku moja utashuhudia, siku moja utaeleza yale ambayo Mungu ameyatenda. Nataka nikwambie kwamba kama ugonjwa ulianza una chanzo chake, basi nakutia moyo kukwambia kama una chanzo chake bado una mwisho wake. Hakuna kitu chochote chenye mwanzo alafu hakina mwisho. Hautadumu hivyo, utamuona Mungu anakutendea. Naomba usimame. Ukifika hapa wewe ni sababu, mwambie Yesu ni sababu. Wewe ni sababu. Naomba tusikilizane. Natamani siku iwe special sana kwako. Hatuko kwenye mchezo. Na niombe wale ambao tumekuja sasa, wengine wasogee ili iwepo nafasi katikati. Iwepo nafasi katikati. Nisaidie mkurugenzi. Wachungaji waombeni watu. Rapokosakatabaya. Ripokota ya rabababa. Rapokota ya karabababa. Ripokota ya namasaka. Wanakutana na wewe. Wanakutana na wewe. Wanakutana na wewe. Wanakutana na wewe. Kama kuna mapepo yanaondoka, nguvu za giza zinaondoka, mapepo yanaondoka, nguvu Tumbo la uzazi linakutesa. Unaweza ukaona ni watu wengi juu. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Haijalishi hiyo nguvu ya giza iliingia kwa namna gani, iwe ni kwa namna ya chakula, iwe ni kwa namna ya chakula, unakwenda katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekaa ndani yako, toka kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ya tumbo kuanzia leo yakome. Maumivu ya tumbo kuanzia leo yakome. Maumivu ya tumbo kuanzia leo yakome. Haijalishi ni kwa njia ya chakula, yanaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia pepo, toka, toka kwa Yesu, toka. Haya, ondoka,
Kwa jina la Yesu.
toka,
Kwa jina la Yesu.
toka ndani yake, kwa Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Uondoka, baki huru. Kila kilichoingia kwenye hiyo tumbo kinaondoka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka mara moja, toka mara moja. Hautakukosa tena, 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 tena. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sikia kinachokutesa mara kwa mara, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo, vyakula kwenye ndoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kufungua kuanzia leo, na kufungua kuanzia leo, na kufungua kuanzia leo. Funguka kwa Yesu. Rapapasakata. Ndio, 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 ndio. Toka ndani yako, toka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia upasua kichwa hadi wale manguu, funguka kwa jina la Yesu. Mateso yatakuwa juu yako tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mama, unafunguliwa leo. Kwanzia leo unakuwa huru. Kwanzia leo unafunguliwa. Kwanzia leo unakuwa huru. Funguka kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo la uzazi unafunguliwa, unafunguliwa sasa, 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 sasa. Toka, toka adui, toka adui uliyejiingiza kwa siri, uliyejiingiza kwa siri, uliyejiingiza kwa siri, hautabaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Funguka, ndio, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Isiye toka, uliyekaa, toka kwa jina la Yesu. Nafungua, ndio nafungua, nafungua kwa jina la Yesu. Hakuna pepo litakalokaa. Nguvu za giza, nguvu za ukoo, nguvu za mizimu, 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 toka uondoke, ndio, toka uondoke. Moto, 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 moto kwenye familia, kila kitu kikae sawa sawa. Toka kwa jina la Yesu, ndio, kwa Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sikia na kutangazia kuishi kwa jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa kuanzia leo unaondoka juu yako, unaondoka juu yako. Toka kwenye uzazi, toka shetani, toka kwa Yesu, ndio, toka, toka kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu, funguka, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo. Sio mahali pako, sio mahali pako. Unasaidiwa na Yesu. Nalitamka jina lipitalo kila jina, toka! Hizo ngome zivunjike, hizo ngome zikatike, hizo ngome zikatike, Yesu. Toka kwa Yesu. Toka. Tangaza kufunguliwa kwako kuanzia leo. Maisha yako yanakuwa na uhuru. Maisha yako yanafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Mateso hayatakuwepo tena. Ufahamu wako uponywe kwa jina la Yesu Kristo. Kilichoingia kwenye hilo tumbo, anza kusikia moto. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Teketea, ungua, ungua, ungua zaidi. Huwezi kukaa, huwezi kukaa kwa jina la Yesu. Haya, chomoka uondoke, chomoka uondoke, chomoka uondoke. Haya sio makao yako, haya sio makao yako, haya sio makao yako. Toka! Hautakaa, hautakaa. Moto unaongezeka, moto unaongezeka kwa jina la Yesu. Moto unaongezeka kwa jina la Yesu. Moto unaongezeka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Yes. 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 Nguvu ya Mungu juu yako. Nguvu ya Mungu juu yako.